Na pia tumeona kila kona duniani jinsi ambavyo masta wengi wanajaribu kutumia brandi zao kwa ajili ya kufanya biashara zao na vitu kama hivyo, kama ilivyo kwa mshikaji wangu Bidazen Twanga la Twist. Unajua kwamba ni radio personality, vile vile ana brandi yake ya Born to Shine, duka ambalo liko pande fulani hivi za Mwenge, anauza nguo na vitu kama hivyo. Na pia kuna wengine ambavyo wanaanzisha biashara hii lakini wanashindwa kufanikiwa katika biashara zao na vitu kama hivyo. Asa hivi ulishia kujua kwamba pamoja na mshikaji wetu Jux kufanya vizuri kwenye music, lakini yeye mwenyewe anakiri wazi kuwa ukiweka uzani wa brandi yake ye mwenyewe na African Boy na mziki wake, anakuambia kwamba brandi yake African Boy ndio ambayo inaingiza pesa zaidi kuliko muziki. Jux akapiga stori na sisi, hivi ni kwa nini mchongo umekuwa hivi?
Kwanza cha kwanza kabisa imenipa pesa, ni kitu ambacho kinaniingizia hela sana, African Boy sana. Muziki pia, muziki unaniingizia hela yani unajua muziki ni shows sana. Sasa shows zinaweza zisije baada ya mwezi ukafanya show mbili. Japo kuna show inakuja pesa nyingi kwa wakati mmoja, lakini African Boy ni hela ya kila siku. Kwa hiyo ukitaka kuhesabia hela ipi inaingia vizuri na nyingi, naweza kupigia hesabu kwa African Boy ikawa nyingi. Kwa sababu African Boy inaingiza hela kila siku, kila siku, kila siku. Yaani siwezi kukaa ni kwa siku nisiuze African Boy, haiwezekani. Ni hela ambayo inaingia kila siku ya Mungu. Lakini mziki unaweza ukakaa wiki mbili hujafanya shows, lakini ikija inakuja kwa pamoja nyingi. Unajua hela ya African Boy inasaidia mziki, hela ya mziki sometimes inasaidia African Boy. Yaani ni kazi zangu mbili ambazo zinaingiliana katika nini, kwa sababu zinategemeana zote. Mimi nisipokuwa mwanamuziki sasa hivi, nisipoimba African Boy sidhani kama nitauza, umenielewa? Na African Boy pia nisema niache kuiuza pia, kuna sometimes kama mwanamuziki unakuwa hata kama una hela, kuna mahitaji yanahitajika zaidi, kwa inabidi utoe huku kwa sababu inaibeba brand.